Mnamo siku ya tarehe 31 mida ya saa 3 usiku nilipigiwa simu na Boniface Jacob aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo, ambaye hapo zamani nilikuwa kama dereva binafsi wa kwake hapo nyuma kati kipindi yuko meya mwaka mmoja uliopita. Kwa baada ya kunipigia aliniuliza niko wapi, nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia kama tunaweza tukaonana, nikamwambia sawa, naweza nikatoka. Na kama ilivyokuwa ada huko nyuma wakati nafanya naye kazi, mara nyingi kama anatoka Ubungo anakuja maeneo labda ya Tegeta, Bunju, tunaona hapa kwa Ndevu. Kama tunaelekea wote tunaelekea pamoja. Kwa hiyo tulionana kwa Ndevu na akaniambia nimpeleke kwa Mdee kama anapajua. Nimwambia anapajua. Kwa hiyo tulitoka pale akiwa na gari ndogo nyeusi aina ya ST kuelekea kwa Mdee Mbweni. Wakati tuko njiani sasa ndo akaanza kunipa majukumu. Bwana, tuna jukumu moja mbili tatu, ambayo ikiwa ni pamoja na kufanya maandamano, kuchoma matairi barabarani, kuchoma vitu mbalimbali na kufanya uharibifu wa mali za Watanzania. Na mimi jukumu kubwa ambalo nataka nifanye, kwa sababu mimi ni mzuri kwa pale Tegeta, kwa sababu nawajua vijana wengi na masuala kama hayo. Kwa alinipa jukumu kwa Watanzania, umeona. Kwa tuliendelea kuwasiliana, nikampeleka kwa Mdee ambapo vikao pia viliendelea kule kama ndani ya lisali moja. Tukatoka kwa Mdee akanirudisha tena mpaka Tegeta kwa maelewano kwamba nikishapata baadhi ya vijana wowote ambao nitakuwa nimewapata mpaka asubuhi, au kama nitakosa asubuhi niamke asubuhi sana niwatafute, nikiwapata idadi kuanzia 50 kwenda mbele, yani hamna limitation ya idadi, hata wawe 100, 200, basi atanielekeza nini cha kufanya, atakuja atawaelekeza na kufanya makubaliano nao.
Kuna chochote ambacho labda mliahidiwa endapo mtafanya hicho kitu?
Ya, tuliahidiwa japokuwa hakuweka specific kwamba labda ni nini tutapewa, lakini kuna tuliambiwa kuna malipo ambayo au vijana wote watalipwa pamoja na mimi. Umeona? Lakini kufika leo majira saa 9 mchana nikiwa maeneo ya Tegeta pale, nafikiri hata watu waliona, walikuja jeshi la polisi likanikamata, kaenda likanioji, nikawaeleza ukweli na niliwaambia kila kilichotokea kwamba wamepanga 1 2 3 ili nitoe ushirikiano, na baadaye nikaombwa nije kuambia Watanzania nini kimepangwa kufanyika. Lakini vile vile naomba na wasii vijana wenzangu, kama una kazi ya kufanya ni bora ukae nyumbani ukatulia, kwa sababu sisi bado tuna safari ndefu mbele. Mfano kama mimi na mke na watoto wawili, sasa hivi hapa sijui nini kinaenda kutokea kwangu mimi, sijui hatima ya familia yangu. Kwa wenzetu tayari washakuwa na maisha, sisi hatuna maisha. Tuangalie cha kufanya. Kama tuna shughuli ya kufanya tufanye, tuache hizi tabia za kutumika. Wajibu wetu ulikuwa ni kupiga kura. Tumepiga kura, tumechagua tuliona nini, matokeo yametoka. Hawawezi kushinda wote, hawawezi wote wakawa viongozi. Kwa lazima awepo mmoja ambaye atashinda, ataendeleza ile gurudumu baadaye, kwa sababu uchaguzi ni vijiti. Kwa hiyo tuache, tuwe tunasubiria nyakati zake, na wajibu wetu ni kusikiliza sera na kupiga kura. Na kwa sababu taratibu zote ziko wazi, nafikiri hatuna haja ya kupretend. Kwa maana kwa naomba msamaha wa Tanzania, na nimeamua nifunguke, nisiache chochote, ili kama kuna jambo lolote jeshi la polisi wanaweza wakalifanya kusaidia mambo mengine yasitokee lifanyike.
Labda wakati huu kamanda, umetaja baadhi ya viongozi ambao umeshawatia mbaroni, lakini kwa upande wa vijana kama hawa ni wangapi mpaka sasa hivi ambao wako chini ya himaya yenu?
Huyu ni mmoja tuliyemleta, lakini operation inaendelea, lakini hata yule aliyekuwa mlinzi au msaidizi wa huyu mbunge wa Halima Mdee naye ameshakamatwa. Kwa hiyo operation inaendelea. Kila mmoja ambaye kama nilivyosema, ambaye anajihusisha na zoezi hili haramu, kutaka kuingiza Dar es Salaam kwenye taharuki, kutaka kuharibu uchumi wa Dar es Salaam. Tunaendelea kufuatilia, vijana wako kazini, na niseme tu kwamba hakuna jiwe ambalo halitaguswa. Tutahakikisha kila aliyekuja kwa dhamira ya kufanya hivyo anatiwa mbaroni. Na nia ni moja tu, tunataka kuiacha Dar es Salaam iwe salama. Lakini nchi hii ambayo amani yake ni tunu tulioachiwa na viongozi waasisi wa taifa hili, ni lazima tuilinde kwa nguvu zote. Mtu anayetamani kuchoma magari ya watu yanayotembea barabarani bila huruma, anataka kuharibu miundombinu, yaani kuchoma miundombinu ya petrol stations. Maana ukichoma petrol station, maana yake maisha ya watu lazima yaangamie tu. Kuna petrol station ambazo zinauza kucha masaa 24, wanafanya biashara, lakini petrol station ziko karibu na makazi ya watu. Kisima kile kikiripuliwa, maana yake moto ule utagusa maisha ya Watanzania wengi. Ni uhujumu uchumi huu ambao umepangwa, na hatuwezi kubaki kimya.
Tutaendelea kuwasaka mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba wote wanatiwa mbaroni na wanahudhurishwa kwenye mikono ya sheria.
Nikushukuru sana kamanda.
Asante sana TBC kwa ajili ya habari hii muhimu.
Sisi pia tunashukuru tumepata ujio wako mtazamaji. Huyo ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ambaye anazungumza nasi kwa kuonyesha namna gani wao wamejiandaa kwa ajili ya kupambana na ghasia ya aina yoyote ambayo itaweza kujitokeza kuanzia nyakati hizi na mpaka kesho, ambapo kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kwamba kesho kulikuwa kuna maandamano au kumepangwa maandamano, wanasema ni ya amani.
Ni amani lakini yanayohusisha uchomaji wa magari, sijui ni amani ya namna gani, ulipuaji wa visima vya mafuta, kuchoma masoko, wao kwao ni amani. Ni mambo ya ajabu sana.
Shukrani sana Bakari Msuya kwa mahojiano hayo ya kina kwa ajili ya kuweka bayana baadhi ya mambo ambayo ilikuwa ni leo ambapo maandamano yalikuwa yamepangwa kufanyika nini leo sasa, na sio kama ambavyo ilitajwa hapo awali kwamba ni kesho.